Ndugu wapendwa, nina matumaini ya kwamba mnaendelea vizuri. Siku ya leo ninakwenda kujibu swali ambalo limekuwa likiulizwa mara nyingi sana, ila nilikuwa sijaamua bado kulijibu kwa sababu fulani. Leo ninaona nilizungumzie swala hili kwa sababu kuna michezo ambayo inaendelea na kuna watu ambao wamekuwa wakizidi sana kuniuliza swala hili. Nimeona leo niweze kuliweka wazi. Swali linasema, je, kushabikia mpira ni dhambi? Nianze kwa kusema kitu hichi. Tunatakiwa tuongozwe na Roho wa Mungu katika kila kitu. Yaani leo ili tuwe Wakristo wazuri ni lazima tuongozwe na Roho wa Mungu. Lakini kitendo cha kuongozwa na Roho wa Mungu kisiondoe akili zetu. Yaani kitendo cha kuongozwa na Roho wa Mungu kisifanye kwamba tusitumie akili ambazo Mungu ametupatia. Roho wa Mungu anapokuja ndani yetu haondoi akili ambazo Mungu alitupatia. Mungu hakutupatia akili ili tusizitumie, alitupatia ili tuzitumie. Na uthibitisho mmojawapo ni Petro anasema ya kwamba enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Maana yake ni kwamba katika swala la ndoa haihitaji kiroho, ni akili. Kwa hiyo mambo mengine yanahitaji akili, lakini tunatakiwa tuongozwe na Roho wa Mungu. Sasa yale yanayohitaji akili tutumie akili ili kuyajibu. Mfano, mpira ni mojawapo ya kitu. Kuna wengine watakuja kukuambia ndiyo nimeoneshwa hivi, ndiyo nimeoneshwa hivi, sawa. Lakini tuangalie sababu mojawapo kwa kutumia akili ambazo Mungu ametupatia. Kufanya michezo au mazoezi, tunaelewana ya kwamba si michezo yote. Lakini kufanya michezo, baadhi ya michezo ni vizuri na hakuna dhambi ikiwa inafanywa kwa sababu maalum, aidha sababu za kiafya au sababu zozote kwa ajili ya kuufurahisha mwili au kuuchangamsha mwili. Lakini inategemea na mchezo gani. Kuna michezo mingine ambayo hatuwezi kabisa tukaicheza sisi kama Wakristo. Kwa mfano, Biblia inaagiza ya kwamba wanawake lazima wavae mavazi ya kujistiri. Kwa hiyo wanawake lazima wavae kwa heshima. Kuna michezo fulani leo ambayo inalazimisha ya kwamba wanawake wavae nusu uchi. Hiyo michezo moja kwa moja sisi kama watoto wa Mungu tunasema haifai. Sisi tumeitwa ili tuwe watakatifu katika kila sehemu, iwe tuwe kanisani au tuwe nje ya kanisa. Kwa hiyo michezo ya namna hiyo ambayo inawasababisha watu kuvaa vibaya, moja kwa moja tunasema ya kwamba haifai kabisa. Na hapa sio kwa michezo tu, kuna hata kazi pia, lakini hatuzungumzii kazi, tunaongelea michezo. Michezo ni kitu ambacho kimekuwa katika mataifa ya zamani sana, na mataifa ya zamani yalikuwa na kitu hicho kama kuweza kujiburudisha, lakini pia ilikuwa ni ili kufanya competition, yani kufanya mashindano ya michezo na vitu vingine vingi. Ndio maana hata tunaona Paulo aliweza kuongelea kuhusu michezo. Lakini michezo umaarufu wake mwingi sana ulipatwa kupitia kutoka kwa Wagiriki. Wagiriki ndio walikuja kufanya michezo mingi ikawa na umaarufu wake. Hata hii michezo ambayo leo tunaijua kama michezo ya Olympic ni Wagiriki ambao walivumbua michezo hiyo. Sasa michezo hiyo Wagiriki walipokuwa wanaicheza walikuwa wanaifanya kila baada ya miaka 4, na walikuwa wanaicheza ili kutoa heshima kwa mungu wao wanaomuita Zeus. Sasa Wagiriki kipindi walipoenda kutawala au kuteka baadhi fulani za nchi, wakajaa duniani kote. Hiyo michezo yao au tabia yao ilikuwa ni kwamba wakiteka sehemu wanaacha tamaduni yao na lugha yao. Ndio maana unaona baadaye Ugiriki au Kigiriki kilikuja kuwa ni lugha ambayo iliongelewa, ilikuwa kama Kiingereza leo, ambayo ili uende kufanya mambo ya kibiashara ya kimataifa lazima utumie lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo Wagiriki walipoteka sehemu fulani walikuwa wanaacha utamaduni wao, wanaacha lugha yao na hata kuacha vitu vingine ambavyo walikuwa navyo. Mataifa mengi yaliweza kutawaliwa na desturi ya Wagiriki katika elimu, katika michezo na katika sanaa na vitu vingine vingi. Wagiriki ndio walikuwa wenye tamaduni hizo. Sasa Wagiriki wao walipokuwa wanafanya hiyo michezo yao ya Olympic, walikuwa wanaifanya kwa heshima ya mungu wao Zeus. Sasa kwa nini nimeongea mambo haya? Ni ili kukuonesha ya kwamba kuna michezo ambayo tunaweza tukuona ya kwamba ni michezo ya kawaida, lakini lengo la michezo hiyo ikawa ni tofauti na vile tunavyofikiria.
Kuna michezo mingine ambayo inaweza ikawa inahusiana na mambo ya kiroho zaidi kuliko mambo ya kimwili. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia lengo la mchezo fulani ni upi kabla ya kwenda kuucheza mchezo huo. Kumbuka hapa hatuongelei kuhusu kucheza mpira, tunaongelea kuhusu kushabikia mpira. Lakini nimekuonesha tu ili kukuonesha ya kwamba kuna michezo ambayo moja kwa moja ina mahusiano na mambo ya kiibada kuliko mambo ambayo tunaweza tukafikiria kwamba hayapo. Tunapoendelea kuongea kuhusu michezo, kuna michezo ambayo inafanya tuweke maisha ya mtu katika hatari na tuweke maisha yetu katika hatari. Biblia inaonya kuhusu kuweka maisha ya mtu katika hatari. Na Torati inakataza kabisa kuweka maisha ya mtu katika hatari. Kwenye kitabu cha Torati sura ya 22 mstari wa 8 inasema hivi: utakapojenga nyumba mpya, fanya ukuta kando kando ya dari lako, usije ukaleta damu ya mtu juu ya nyumba yako, mtu akianguka huko. Pia kwenye kile kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 16 inasema hivi: kamwe usipite ukiwachongea watu wa jamaa yako, usiatie maisha ya jirani yako katika hatari ya kifo kwa maneno yako. Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Torati inakataza kuweka maisha ya mtu katika hatari. Wale ambao walikuwa ni wajenzi wa nyumba waliambiwa kwamba wanapojenga nyumba kule kwenye paa lazima waweke kitu fulani cha kuzuia ili mtu asije akaanguka kutoka kwenye paa na kuanguka chini akaja akafa. Kitendo hicho waliambiwa kwamba ili kuzuia lazima watie kitu fulani pale kule kwenye paa ili kuweza kuzuia mtu asianguke kule akaja akafa. Kwa hiyo unaona ya kwamba hapo kitu ambacho kilikuwa kinakingwa ni kuyaweka maisha ya mtu katika hatari. Hatupaswi kuweka maisha ya mtu katika hatari kwa namna yoyote, kwa maneno yetu, kwa vitendo vyetu au kwa kitu chochote tunachokifanya. Iwe ni hata kwa gari ambazo tunatembeza gari zetu, hatupaswi kuweka kitu chochote ambacho kitasababisha maisha ya mtu yawe katika hatari. Hivyo tunapaswa tujihadhari sana katika kitu hicho. Kwa hivyo Torati tunaona ya kwamba inakataza kuweka maisha ya mtu katika hatari. Ulikuwa ukijua ya kwamba hata kuyaweka maisha yako binafsi katika hatari bila sababu, ishikilie neno bila sababu. Kuyaweka maisha yako katika hatari bila sababu pia ni vibaya. Michezo na shughuli za hatari ambazo zinahatarisha maisha yako ni marufuku kabisa, na haupaswi kuyaweka maisha yako, iwe ni kwa michezo au iwe ni katika shughuli, katika hatari bila sababu yoyote. Unapofanya hivyo unaenda kinyume kabisa. Sasa mchezo wowote ambao unafanya maisha yako yawe katika hatari au maisha ya mwingine, mchezo huo ni lazima ujiepushe nao, kama vile box. Box inafanya maisha yako yawe katika hatari na maisha ya mwingine yawe katika hatari. Kwa hiyo mchezo kama vile box moja kwa moja tunaukataa kabisa. Michezo kama ile ya kuruka kutoka juu ni hatari kabisa na ni kuyaweka maisha ya mtu katika hatari bila sababu. Michezo ya namna hiyo yote ya kuweka maisha ya mtu katika hatari, michezo ya kupigana na michezo mingine, michezo ya namna hiyo ambayo inaweka maisha yako na maisha ya mwingine katika hatari ni mbaya kabisa moja kwa moja, na ni lazima kujiepusha na michezo ya namna hiyo. Unaweza ukaniuliza, imeandikwa wapi ya kwamba kuweka maisha yako katika hatari ni vibaya? Nami nakuuliza swali hili. Hivi mtu kujinyonga au kujiua ni dhambi au sio dhambi? Moja kwa moja tunajua ya kwamba ni dhambi. Sasa ikiwa kujinyonga ni dhambi, iweje kujiweka maisha yako katika hatari bila sababu isiwe dhambi? Kwa hiyo kuyaweka maisha yako katika hatari bila sababu ni dhambi. Nakupa mfano. Serikali kwa mfano, kwenye barabara ya gari wanasema ya kwamba katika barabara hii wanaotembeza gari inabidi watembeze kwa kilomita 70 kwa saa, ndo wanaruhusu kilomita 70 kwa saa. Wewe ukatembeza gari yako kwa kilomita 100 kwa saa, hapo umeshaweka maisha yako katika hatari na umeshaweka maisha ya mwingine katika hatari, kwa sababu ikiwa utafanya ajali, atakayesababisha kuwe na hatari nyingi za kifo ni wewe, kwa sababu ulipitisha vilomita ambavyo wengine walikuwa wakivitembeza. Kwa hiyo maisha yako umeyaweka katika hatari na maisha ya mwingine pia umeyaweka katika hatari. Hata serikali au polisi ikikushika watakupatia adhabu kubwa. Ndio maana hata kwa Mungu inakuwa ni makosa kabisa. Kwa hiyo unapohatarisha maisha yako bila sababu, tayari inakuwa ni vibaya. Sikilia vizuri hili neno bila sababu. Nilisema unapoweka maisha yako katika hatari bila sababu, Hapo inakuwa ni vibaya kabisa. Kwa hiyo kitendo chochote, mchezo wowote, shughuli yoyote inayofanya tuweke maisha yetu katika hatari bila sababu, lazima tujiepushe na kitu hicho. Kuna mahali ambapo tunaweza tukaweka maisha yetu katika hatari na isiwe vibaya, na Mungu hata tulaumu kabisa. Ndio maana nilisema ikiwa unaweka maisha yako katika hatari bila sababu. Nakupa mfano. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 26, Paulo alisema ya kwamba wanazungukwa na hatari kila sehemu na katika kila kitu, katika mito, katika kila kitu wanazungukwa na hatari. Sasa hapo kwa nini Paulo walihatarisha maisha yao? Ni kwa sababu ya Injili. Ikiwa kuna sababu nzuri ya kuhatarisha maisha yako, hakuna shida. Ile ikiwa unahatarisha maisha yako bila sababu yoyote, kunakuwa na shida na makosa. Mfano, ikiwa kuna mtoto fulani ambaye yuko ndani ya barabara, alafu wewe ukaona kuna gari ambayo inakuja kwa kasi sana huko, wewe kitendo cha kwenda kusimama ndani ya barabara na una akili zako, una uwezo wa kujiondoa katika barabara, ukaikaa pale na unaona gari inakuja, inakuwa ni makosa kwa sababu unahatarisha maisha yako, na hata yule dereva pia unayahatarisha, maana huenda akikugonga naye anaweza akaumia vibaya. Kile kitendo cha kubaki pale na unaona hatari inakuja ni kibaya. Lakini ikiwa kuna mtoto fulani ndani ya barabara, alafu wewe ili kumwokoa yule mtoto na gari inayokuja unaenda kuhatarisha maisha yako ili kuyaokoa maisha ya mwingine, hakuna shida. Hapo unaruhusiwa kuhatarisha maisha yako. Lakini kuyahatarisha bila sababu, kwa michezo, kwa kitendo fulani unachofanya, tayari inakuwa ni vibaya. Kwa sababu gani? Sababu ni kwamba Mungu ametuumba na ameruhusu tuzaliwe hapa duniani ili tutimize vitu fulani. Ametupatia miaka ambayo tunatakiwa kuyaishi. Tunapoweka maisha ya mtu mwingine katika hatari bila sababu, ni sawasawa na yule ambaye anamuua mtu. Kwa hiyo hapo tutachukua hatia fulani juu yetu. Na ikiwa pia tunaweka maisha yetu katika hatari, ni tunapingana na ule mpango ambao Mungu alituwekea sisi katika maisha yetu. Yaani ni sawa na vile ambavyo mtu anayejiua. Kwa hiyo kitendo cha kujiua ni vibaya na kitendo cha kumuua mwingine ni vibaya. Vivyo hivyo kuweka maisha ya mtu mwingine katika hatari bila sababu ni vibaya, na kuweka maisha yetu katika hatari bila sababu ni vibaya. Katika njia yoyote ile, iweke tu. Kuna wale ambao wanaweza kafikiri dhambi ni pale tu unapomuua mtu. Kwa mfano, ikiwa wewe una kitu kama vile mpira tuseme. Mpira ni kitu ambacho ni kidogo sana. Ule mpira ukaenda ndani ya barabara, alafu kuna gari ambayo inakuja kwa kasi sana. Ule mpira wewe uko pale, uko na rafiki yako, alafu ile gari inayokuja kwa kasi ukamwambia rafiki yako, nenda ukanichukulie ile mpira kwenye barabara. Unajua kwamba rafiki yako anaenda kuhatarisha maisha yake, gari inaweza ikaja ikamgonga. Wewe unayemtuma ende kuokota huo mpira, tayari unafanya dhambi kwa sababu unayaweka maisha ya rafiki yako katika hatari. Na hichi nakupa ni kibiblia. Unakumbuka kipindi fulani Daudi alikuwa anasikia kiu. Aliposikia kiu, mji wa Yerusalemu kulikuwa na hatari sana. Akatuma askari wake ya kwamba waende wakachukue maji katika kisima ambacho kiko Betlehemu. Kitendo hicho kilikuwa ni cha kuyaweka maisha ya watu wale katika hatari. Wale watu wakaenda wakapita katika ile hatari, wakamchukulia Daudi maji kwenye kisima kilichokuwa kule Betlehemu. Waliporudi kwa Daudi, Daudi aliyamwaga yale maji chini, akasema siwezi nikanywa haya maji kwa sababu haya maji yalihatarisha damu ya mtu. Kwa hiyo Daudi aliyaweka maisha ya askari wake katika hatari bila sababu. Kwa sababu gani? Anasema ya kwamba angeweza hata kunywa maji ambayo yalikuwa pale karibu. Kwa nini atake maji ambayo yako Betlehemu na kitendo kile ni cha kuyaweka maisha ya mtu katika hatari? Kwa hivyo kitendo cha kuweka maisha ya mtu katika hatari ni kibaya kabisa, na tunapaswa tujiepushe na kitu hicho. Daudi tunaweza tukajifunza katika kitu hicho. Alipowatuma kule waende kumchukulia maji, waliweka maisha yao katika hatari. Wangeweza kuuawa bila sababu, kwa sababu tu anataka maji. Mfalme anasikia kiu, kwa nini asipende maji ambayo yako pale karibu hadi ya Betlehemu? Ya Betlehemu yana nini? Walipomletea hakunywa yale maji, akayamwaga chini, kwa sababu angekunywa angekuwa kama anafurahia kitendo cha watu kuhatarisha maisha yao. Lazima tujiepushe na kitendo chochote kinachohatarisha maisha ya mtu. Usimtume mtoto ikiwa hakuna sababu maalum akaja kuhatarisha maisha yake. Ikiwa unajua kwamba kitendo fulani kinahatarisha maisha ya mtu, Usimwambie afanye kitu hicho na usimruhusu afanye kitu hicho. Vivyo hivyo hata na wewe katika maisha yako usihatarishe bila sababu. Ikiwa kuna sababu maalum unaweza ukahatarisha maisha yako isiwe vibaya. Ikiwa hakuna sababu usihatarishe. Tunarudi katika michezo. Michezo nilisema ni hivyo hivyo. Mchezo wowote unaoweka maisha yako ya mwingine katika hatari, jiepushe na mchezo huo, ni mbaya kabisa. Lakini kuna michezo ambayo inaruhusiwa, michezo ile ambayo ni ya amani kabisa, haina madhara yoyote, hiyo unaweza ukaicheza bila sababu yoyote. Ikiwa ni kwa sababu za kiafya au kufanya mazoezi ya mwili wako, hakuna shida kwa michezo hiyo. Sasa tuongelee mpira. Kwanza, kucheza mpira tu kama kucheza mpira hakuna dhambi. Lakini itategemea na motivation ya yule anayekwenda kucheza, yaani lengo la yeye kucheza. Kwa nini anaenda kucheza? Je, anacheza ili aumize wengine? Anacheza ili aanze kudharau wengine? Anacheza ili aanze kutukana wengine? Anacheza ili aanze kujenga chuki na wengine? Itategemea na motivation ya yule mtu, ndio itatambulisha kama ni dhambi au siyo dhambi. Lakini kitendo cha kucheza tu chenyewe hakina dhambi. Kwa hiyo kucheza inakuwa dhambi au sio dhambi kutokana na lengo la yule anayecheza. Kwa nini anaenda kucheza? Sasa kushabikia, je, ni dhambi au sio dhambi? Kwanza kamusi ya Kiswahili inasema hivi kuhusu ushabiki. Inasema, shabiki ni mtu apendaye sana jambo au kitu fulani. Kwa hiyo shabiki ni mtu ambaye anapenda sana kitu. Kutokana na hiyo fafanuzi, tunaweza tukaona ya kwamba kushabikia kuna madhara yake, kwa sababu ni kupenda sana, sio tu kupenda, ni kupenda sana. Kwa hiyo mtu kuwa shabiki kuna ubaya, kwa sababu mtu yule anavutiwa sana na kitu hicho kiasi kwamba anaweza akaja kufanya hata mambo mabaya kwa sababu anavutiwa sana nacho. Anaweza akaja hata kufanya mambo ambayo yako kinyume na amri za Mungu kwa sababu anavutiwa sana na huo ushabiki wake. Na kuna vitu vingine ambavyo anakubali kuvipoteza kwa sababu ya kile anachokipenda. Ni kama Paulo alivyosema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10, anasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine kwa kuipenda hiyo wamefarakana na imani. Kwa hivyo unaona ya kwamba kwa sababu ya kupenda sana fedha, wengine wamekubali kuiacha imani kwa sababu ya kupenda sana fedha. Kwa hiyo kile unachokipenda sana unaweza ukaacha vitu vingine kwa sababu ya kile unachokipenda. Ni kama sisi tunavyosema, tunapompenda sana Yesu kuna vitu ambavyo tunapaswa kuacha kwa sababu ya kumpenda sana. Vivyo hivyo yule anayependa sana ushabiki wa mpira, kuna vitu fulani ambavyo atapenda viache kwa sababu ya kushabikia mpira. Hapo ndipo tunasema kuna kuwa na madhara na dhambi, kwa sababu ule upendo ndani ya mtu unakuwa ni mkubwa sana. Anapenda sana kitu, anavutiwa sana na kitu hicho. Kuna wakati anaweza akaacha vitu vya muhimu kwa sababu ya kupenda sana kushabikia mpira. Nakupa sababu fulani ambazo zinaweza zikafanya ushabiki huo ukawa ni mbaya kabisa. Sababu ya kwanza ni kwamba muda mwingi unapotea bure. Unapokuwa katika ushabiki wa mpira, tunaelewa ya kwamba unaposhabikia kitu lazima pia upoteze muda katika kitu hicho, uangalie, ufanye hiki na hiki. Hapo ndipo tunaongelea. Sasa unapokuwa unashabikia mpira hivyo, muda mwingi unapotea bure na ufanye kitu chochote. Wale unaoangalia wanalipwa hela, wewe unayeangalia haulipwi hela. Ule muda wote unaopoteza kwa ajili ya kushabikia, kwa ajili ya kuangalia, unapotea bure na hauingizi chochote. Kwa hiyo hayo ni madhara mojawapo, ni kwamba unapoteza muda mwingi ambao ungefanya vitu vya muhimu na huku haufanyi vitu vya muhimu. Kibaya ni kwamba pale unapoangalia hakuna kitu unachojifunza, ni kwamba tu unaangalia ili kufurahi. Sababu ya pili ni hii, unakuwa mtu wa mabishano. Na mimi nilipitia ushabiki wa mpira, ninapokuambia haya ninaelewa, na si kwamba ni kwa sababu ya experience yangu tu. Ingekuwa ni mimi tu ambaye nilikuwa na tabia hii, singesema hivi. Ninaisema hivi kwa jumla kabisa. Ninaelewa washabiki wote wa michezo yoyote lazima kuwe na mabishano kati yao. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili ambayo inaweza ikafanya ushabiki ukawa ni kitu kibaya, mabishano. Kila wewe unashabikia Arsenal, mwingine anashabikia Man U, mkikutana hapo inakuwa ni hatari. Kwa mfano Arsenal inacheza leo na Man U inacheza leo na Arsenal.
Mechi haijaanza, ila sikia washabiki wanachosema. Hey, tutawafunga, kesho tutawafunga, fulani atafunga, hivi na hivi. Wanabebana, hakuna chochote ambacho kimeshaenda. Mechi haijachezewa, haijaanza, lakini wameshamalizana kwa maneno kabisa. Yaani maneno imeshafunga kila kitu. Unaona ya kwamba ni vitu ambavyo vinakuja vingine haviko sawa. Mechi ikiisha kwa mfano ni hivyo hivyo. Hao walipigwa nao wakafunga. Maneno yanayoanza hapo, hey, aliwaonea, hey, aliwaonea. Ni vitu ambavyo vinakuja kufanya madhara yawe kabisa. Kwa hiyo unakuta ya kwamba washabiki wa timu hizo fulani wanakuwa na hali hizo za mabishano. Katika mabishano hayo unaweza ukaja kutoa maneno mabaya, maneno ya uongo, maneno ambayo si ya ukweli. Na kuna wakati mwingine tunasema vitu ambavyo si vya ukweli. Hey, walisema mchezaji huyu atanunuliwa na timu hii. Una ushahidi? Unakuta ya kwamba ushabiki unakupelekea kuanza kutunga vitu vingine ambavyo si hata vizuri. Unaanza kusema vitu ambavyo si vya ukweli kwa sababu ya kushabikia kitu fulani. Mabishano. Athari ya tatu ni hii. Unakuwa na hasira isiyo na sababu inayokupelekea aidha kutamka maneno yasiyofaa na kuwaza mawazo yasiyofaa. Wote mnaoshabikia mpira mtakubaliana nami katika kitu hichi. Unapokuwa unashabikia mpira, unaweza ukatamka kitu chochote mchezaji wenu akifanya kitu ambacho ni kibaya. Fikiria mfano mchezaji fulani ako mbele ya uwanja, ako yeye na goalkeeper tu peke yake, anakaribia kufunga, afu mnatamani sana afunge, huenda ni dakika ya mwisho au mnapigwa moja, mnatamani agomboe. Yupo yeye na goalkeeper peke yake, anapopiga anapiga mpira juu, au yuko yeye tu na goli peke yake, anashindwa, anapiga juu. Ni kitu gani ambacho unajisikia ndani yako? Unaanza kutamka maneno gani? Unaona, ni vitu vingine ambavyo unashindwa kujizuia kwa sababu unapenda sana kitu hicho. Huenda utasema nina Roho Mtakatifu nitajizuia. Mambo mengine haya hata unapojaribu kujizuia hauwezi ukajizuia. Ukiwa tu mshabiki, lazima kitu fulani kinakuwa ndani yako ambacho kinakupelekea hata unaanza kusikia vitu vingine utamke tu, haijalishi wewe ni Mkristo au sio Mkristo. Mimi nakumbuka kipindi fulani nilikuwa nikipenda sana video games, hii michezo ya kwenye TV nilikuwa naipenda sana na nilikuwa ni Mkristo. Nikaanza kusema nitakuwa na kiasi katika vitu hivyo, lakini najikuta ya kwamba napoteza muda mwingi sana katika vitu hivyo, hata ile hamu ya maombi inaanza kuondoka. Si kwamba tu ninaomba na ninacheza, hapana. Hamu yenyewe ilianza kupotea ndani yangu, hata hamu ya kusoma neno la Mungu. Unakuta nikishika neno la Mungu nasikia uvivu, nasema acha nirudi nicheze. Unaona ya kwamba vitu kama hivi vinakuja katika masuala ya kiroho. Unaanza kupoteza hamu ya ibada, hamu ya neno la Mungu, hamu ya kusoma na kuomba. Unakuta ya kwamba vinaanza kupotea kidogo kidogo. Kwa hiyo vina madhara ya kimwili, vina madhara ya kiroho na vina madhara hata ya kisaikolojia. Lazima tujiangalie katika vitu hivyo kabisa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ushabiki wa michezo una madhara hiyo. Hatari nyingine ni hii. Hii sio kwa kila mshabiki, lakini wengi wanakutwa katika hii hali. Ni hii ibada ya sanamu. Hizi siku nimeona taarifa, nafikiri ni CNN ambao walirusha au kama ni BBC sijui, lakini kuna chombo kimoja cha habari ambacho kimerusha taarifa hii na nimeithibitisha kabisa nikaiona. Kipindi Argentina ilikuwa inacheza sijui na timu gani, Messi nafikiri alifunga goli. Alipofunga goli kama alifanya nini sijui, anacheza sana wanasema, wa Argentina wakaanza kumuita Mungu na wengine wakaanza kumwabudu. Na hii nitakuonesha na uthibitisho hapo kwenye screen yako, utaona picha ambazo wengine wanajichora tattoo na wengine wanatamka ya kwamba Messi ni Mungu wetu. Na hayo uyathibitishe kabisa kwenye TV, na ikiwezekana nenda kwenye Google uandike, utayaona kabisa wanamuita Messi ni Mungu wao. Na hata kuna mchezaji mwingine ambaye tunamjua alikuwa anaitwa Maradona, walikuwa wanamuita ni Mungu wa mpira. Haya unaweza ukayasema ni wazungu tu wanafanya hivi, lakini katika hiyo mpira kunapelekea na ibada ya sanamu. Wengine wanaanza kuwaabudu wachezaji fulani, na hao washabiki wana lugha yao fulani ambao wanaitumia. Ikiwa mchezaji fulani anamvutia sana, anasema he is my idol. Kwa hiyo unaona ya kwamba hizo lugha zinakupeleka wapi?
Mara nyingi inawaingiza wengine katika ibada ya sanamu, ushabiki. Yaani unapenda sana kitu kile kiasi kwamba kinakuvutia sana, na hapo kunakuwa na madhara mengi sana. Madhara mengine ya mwisho ambayo nitayataja hapa, madhara yako mengi sana, lakini nyingine ni hii ambayo sio kwa kila mshabiki inatokea, lakini ni kwa wengi. Wengine wanafikia hadi kujiua kwa sababu ya kushabikia mpira. Hapa nitakupatia tu picha fulani na uthibitisho fulani ambao unakuonesha mambo haya. Watu kipindi timu wanazoshabikia zilipopigwa waliweza kujiua na kujinyonga kwa sababu ya uchungu na maumivu yaliyokuwa ndani yao. Ndugu wapendwa, ushabiki wa mpira una madhara yake na ni mbaya kabisa, kwa sababu unatupelekea kupenda sana kitu kile, tunaanza kupoteza vitu vingine kwa sababu ya ushabiki, tunajiingiza katika ubishi, uchungu pia usio na maana unaanza kuingia ndani yetu. Yaani unaanza kujisikia uchungu tu kwa sababu timu yenu inapigwa. Ule uchungu unakusaidia nini? Hakuna. Ule uchungu unakupelekea kuanza kuwaza mawazo mabaya, kuanza kuwafikiria wengine vibaya. Unakuta ya kwamba wakati mwingine unaikaa chini unajiuliza, ni mimi sio mimi? Ili kujiepusha na mambo hayo lazima tukubali kuachana na vitu hivi. Na mimi nilikuwaga ni mshabiki wa timu fulani, na ilikuwa ni ngumu kweli kuiacha, lakini siku nilipiga magoti nikamwambia Mungu, mimi haka katabia kakuwa shabiki sikapende, kaondoe ndani yangu. Ndio pale nikagundua ya kwamba huyu Mungu ana uwezo, sio kwa nguvu zetu. Kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukasema haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Mimi tabia hiyo ilikuwa ni ngumu kwangu kuiacha, nikamwambia tu haka sikapendi, kaondoe kabisa. Hamu ikaanza kuondoka pole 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 pole. Na haya ninayokuambia sio kwa sababu ninachukia mpira au sio kwa sababu ninachukia wale wanaoshabikia mpira, hapana. Ni kwa sababu tunataka tujiepushe na madhara hayo. Sisi kama Wakristo tunapaswa tuwe na angalisho katika mambo yote. Jambo lolote ambalo linafanya tukosee amri za Mungu, jambo lolote linalofanya ya kwamba tuwe wepesi wa kutenda dhambi na kuacha mambo mengine ya kiroho, jambo hilo tunapaswa tujiepushe nalo. Mara nyingi wale wanaoshabikia mpira unakuta ya kwamba wanashindwa kufanya vitu vingine vya kiroho kwa sababu ya ushabiki wa mpira yao. Unaweza ukashindwa hata kufanya ibada kwa sababu ya mpira. Timu yenu inacheza siku ambayo kuna ibada na maombi, aidha ni maombi ya familia au ya nini. Ikiwa kwa masaa yale yale ndo timu yenu inacheza, unashindwa hata kwenda kwenye ibada, unashindwa kufanya maombi kwa sababu timu yenu inafanya nini? Inacheza. Kwa hiyo mambo hayo lazima tujihadhari sana nayo, tuwe na muda wa kusoma neno la Mungu, tuwe na muda wa kufanya ibada ili tuendelee kukua kiroho zaidi na zaidi. Mungu akusaidie sana. Kwa maswali mengine unaweza kuuliza kupitia email ambayo inaonekana hapo chini yako ili tuendelee kujifunza.